Kiongozwa na Kamanda Benjamin Kuzaga, lakini pia nimshukuru sana pia kwa ushirikiano wake RCO wa mkoa wa Mbeya Kantimbo kwa kazi kubwa ambayo imeifanya na timu yake kuhakikisha kwamba kijana Esther anapatikana. Lakini pia nitoe wito kwa wazazi kuishi vizuri na watoto wao. Wakati mwingine tunaweza tukawa tuna watoto, namna tunavyowatreat pia changamoto ni kubwa. Mimi nasema hivyo kwa sababu watoto wakiwa na misbehave wanakuwa ni watoto wa serikali, lakini wakiwa na tabia njema wanakuwa ni watoto wa wazazi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi hapa tuna vyombo vya ulinzi na usalama. Tulimuuliza mzazi wa Esther, je, umewahi kufika ofisini kwa mkuu wa mkoa? Hajawahi kufika. Je, umewahi kufika ofisini kwa mkuu wa wilaya? Hajawahi kufika. Je, umewahi kwenda kukutana na chombo chochote cha kisheria? Amewahi kukutana na watu wetu wa upelelezi? Huyu hapa si upo hapa? Amekuja mara ngapi kwako?
Zaidi ya mara tano.
Zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo inafika mahala mtu anakizagret maneno, anasema kwamba hakuna chombo chochote kilichonisaidia cha serikali. Huu ni uchonganishi. Tunavyotengeneza jambo ukakizagret maneno kwamba serikali haijanisaidia kabisa, hakuna mkuu wa mkoa, hakuna mkuu wa wilaya, hakuna mheshimiwa rais, mheshimiwa waziri mkuu, mheshimiwa. Sasa hao wote ni viongozi hapa, tunafanya kazi ya timu. Sasa ukilipata jambo lipeleke kwa mkuu wa mkoa, lipeleke kwa mkuu wa wilaya. Mimi nimelipata hili jambo toka tarehe 18 mwezi wa, tulikuwa tunatoka Busokelo nikiwa na kamanda wa polisi, nikampa, nikamwambia hebu lifuatilie, si tukiwa njiani, nikakutumia kwenye WhatsApp picha na kila kitu, lakini tukawa tunaendelea kufuatilia sisi kama sisi, lakini tuko kazi tukasema tuite vyombo vya habari tuweze kusema, kwa sababu lazima utumie technique kuweza kulifuatilia jambo mpaka ufikie mwafaka, kwa sababu vinginevyo yule mtu angejua kwamba anatafutwa, maana angeweza kumfanya chochote.
Ndio.
Haya, fikiria kwamba hiyo nyumba ingekuwa imeshapatikana ya huyo Baba Jose, baada ya kupatikana baba nani anaitwa?
Baba Jose.
Baba Jose, ingekuwa Baba Josephine, ile nyumba imepatikana, yuko ndani ya nyumba sasa, wamepanga, wakaona kwamba serikali imetoa tamko na imeweka donge nono la shilingi kiasi kadhaa, alafu wakati huo huo na yeye yuko naye ndani. Kuna mawili, angeweza kumzuru huyo binti au angeweza kukimbia. Na ndio maana hata sasa hivi manake ni kwamba alimweka kwa huyu dada ili atafute chumba, baadaye aje amchukue kae naye. Lakini ni kwa sababu gani? Tunajua wako baadhi ya walimu kwenye shule wanawatreat wanafunzi vibaya. Sasa mimi nitoe onyo pia kwa shule ya Pandahili, mnapiga sana watoto viboko, hebu punguzeni hiyo spidi, kwa sababu ukipiga sana viboko mtoto anaingilia plan B, anakwenda kuangalia anaishije, anaamua kwenda kwa mwanaume tu. Sasa na nyie mkuu wa shule uko hapa, punguzeni trend ya kupiga viboko wanafunzi kupita kiasi. Mtawafanya watoto wasipende shule, na shule yenu ina sifa nzuri, inafundisha vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Sasa ukiwa unapiga sana viboko na huyo mwalimu wa nidhamu, maana yake ni kwamba naye tutaendelea kumfanyia uchunguzi. Maana yake lazima tumfuatilie kuweza kujua kwa nini wanafunzi wengi wana shout kwamba huyu mwalimu kwamba ni mkorofi. Maana yake tunataka tujue ukorofi wake uko wapi, ni wa aina gani. Lazima tujiridhishe. Maana yake wakati wote walimu wa nidhamu huwa hawapendi shule, lakini kutokupendwa kwao ni kwa sababu ya kusimamia taratibu. Lakini taratibu hizi sio za kikatili. Sisi sasa hivi tunaishi kwa amani na utulivu chini ya serikali ya awamu ya sita. Sasa tukiona kwamba mwanafunzi anachukia na ikimbia shule, hata kama ana mapungufu, ukishamjua mwanafunzi ana changamoto fulani, jaribu kumtreat kwa the way jinsi alivyo ili aweze kutimiza ndoto zake. Sasa Esther manake amekwenda kwenye jambo, anasema huyo mtu ndo alikuwa anamsaidia. Sasa huyo mtu alitamka maneno kwamba samahani, naomba unihifadhie huyu binti, nimemharibu. Kwa hiyo naomba nihifadhie na natafuta chumba siku mbili nije nichukue tukapange. Sasa ndio maana sisi tunamtafuta Baba Jose, Baba Josephine. Tunamtafuta mpaka tumpate. Na niwaambie tu, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liko imara sana, sio la kawaida. Tumekamata hapa maeneo yote kwa wahamiaji haramu, huwa wanapita tu, wanavuka tu. Wakifika Mbeya sisi ndo tunawakamata. Tulishakamata bastola imepotea Mwanza, tumekuja kuikamatia Mbeya. Kwa hiyo watu wasizani kwamba jeshi la polisi tumelala, tuko imara kweli kweli. Na niwaambieni tu kwamba Jeshi la polisi sio chombo cha mchezo mchezo, kina wataalamu humo ndani wa cyber, kina wataalamu humo ndani waliobobea. Tukisema tunafuatilia tutawakamata. Lakini sisi tunaamini kwamba hili jambo tumeenda nalo kwa kutumia tekniki ya hali ya juu. Lakini pia niseme Esther tumefanya follow up hata kwenye mwili wake, kwa maana kuangalia kwenye swala zima, hatujajua vipimo vingine kama vile HIV na magonjwa mengine hatujapima. Lakini kwa maana ya ujauzito tumepima hatua za awali, imeonekana ipo negative. Lakini kipimo cha masaa cha siku moja kinaonyesha kwamba kiko katikati, kwa hiyo kiko neutral. Kwa hiyo tutampima tena ndani ya siku 5 kujiridhisha kama ana ujauzito au hana ujauzito. Lakini pia bado tunamtafuta huyu Baba Jose kuhakikisha kwamba tunampata na tunamchukulia hatua. Pamoja na hao wengine pia tutahakikisha kwamba tunafuatilia kwa kina ili kuweza kujiridhisha kwamba kwa nini huyu binti alitoka shule. Na bado tutaendelea naye na mahojiano naye kwa sababu hii halijaisha mpaka mwisho kabisa.